Kama hivi tumekuja kufuata mzigo, maduka yamefungwa. Ina maana sisi tunategemea walaji tuchukue mzigo hapa tukauza, lakini na kupata mzigo hamna. Na maana sisi tukikosa na walaji wanakosa pia. Kwa hiyo ni kweli hali mbaya, nilikuwa naomba serikali iweze kuingilia kati jambo hili. Mimi leo nimetoka Makete huko nimekuja kufuata mzigo Mbeya hapa, lakini na kufika leo maduka yamefungwa. Ndo kama hali narudi bila mzigo. Na maana nimepoteza muda, nimepoteza na nauli zangu.
Zinauzwa madukani, wao wanauza nje ili wapate faida zaidi kutokana na mgomo wa maduka. Mimi ningeomba serikali ingekaa na wafanyabiashara wakubaliane ili jambo linaisha kwa wakati gani na kwa muda gani. Sasa tunaelekea msimu wa shule kufungua. Kwa hiyo itafungua shule sasa socks tuna baadaye kununua shilingi 1000 tunauza shilingi 2000, 1500, daftari kwa tunauza shilingi 500 tunauza shilingi 700. Je, sisi wa Tanzania ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Tutanunua daftari shilingi 700 na watoto 4 5, tutanunua daftari za shilingi ngapi ili ziwakizi wale watoto? Kwa hiyo tumeathirika.
Biashara machinga machinga kama wadogo wadogo hawa huwa wanakuja kujumua vitu na sisi tunapata riziki kidogo, maanake wanapanda wanakuwa ni abiria wetu, wanapanda daladala ndipo wanarudi kuuza na wenyewe. Kwa hivi tunaomba tu watusaidie tu kama maduka yafunguliwe, tuendelee kufanya kazi kama kawaida.
Abiria tunakosa kwa sababu hamna wanaoenda kwenye shughuli zao za biashara za kila siku. Kwa hiyo ni changamoto. Nimetoka mjini hapa sina abiria, nimetembelea tupo hadi Kabwe hapa. Kwa hiyo sielewi hatima yake itakuwaje. Wafanye marekebisho ambayo wafanyabiashara wanahitaji.
Kama umeniathiri pakubwa sana, kwa sababu wiki ijayo na familia ya watoto watano, wiki ijayo watoto ni shuleni shuleni, alafu hali kama hii, hali imekuwa ni ngumu sana. Hali ya biashara imekuwa ni ngumu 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 sana, kwa sababu wateja hawapo, mabosi wetu wote wapo nyumbani. Kwa hiyo sisi hapa maisha yamekuwa ni magumu magumu sana. Naomba mama atufikirie, awafikirie au wafanyabiashara, maana tunaishi kwa kutegemeana.
Tunawaomba na kuwasihi sana wafanyabiashara wafungue biashara, waendelee na biashara zao, wakati serikali inaendelea kutatua changamoto zile zilizobaki. Kwa sababu ndugu zangu, naomba niweke vizuri, kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zilikuwepo, na kwenye ile timu mambo mengi sana yameshughulikiwa. Kwa nadhani yako mambo ambayo bado hayajakaa vizuri ambayo wafanyabiashara wanayalalamikia. Kwa hiyo nawataka ama tunawashauri wafungue biashara, kwa kuwa kufunga biashara hakuwaathiri tu watumiaji, hata wao pia wanaathirika.